Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Tumeonelea tukuletee hili linalomhusu Mchungaji Mikaya Mashimo, ambapo Mchungaji Mashimo amekuwa akionekana sana kwenye mitandao ya kijamii akiongelea mambo mbalimbali kama unabii na kadhalika. Lakini pia amekuwa akiomba wenye uwezo wa kuungana naye kwa michango ili basi kuweza kukamilisha ujenzi wa kanisa lake ambalo ameweza kuanza kulijenga. Leo Mchungaji Mashimo amekutana na hili kubwa ambalo ameonekana akimshukuru sana Nabii Mkuu GeorDavie kutoka kule Arusha. GeorDavie amefanyia hili zito Mchungaji Mashimo, na hii imeleta testi ya kipekee kuona manabii wakubwa wakisapoti na kusaidiana ama kuweza kuwasaidia wadogo, na sisi tukasema tuweze kushare na wewe.
Mungu sana kwa ajili ya fedha hii ambao mtumishi wa Mungu nabii mkuu GeorDavie ametupatia shilingi milioni 2. Milioni 2 kwa ajili ya huduma. Ameguswa na utumishi wetu tunaohubiri Injili stendi. Ameona tukihubiri Injili stendi, ameona akaguswa, akasema mtumishi wa Mungu, wacha niwatie moyo. Mimi simfahamu GeorDavie, sikuwahi kumuona uso kwa uso, ninamsikia tu, lakini mtu ambaye hanijui, hajawahi, hanijui, wala sijawahi kuongea naye popote, lakini leo kama ni muujiza kwangu. Nimepiga tu simu, bwana wewe unahubiri Injili stendi, nimeomba ndio, bwana kuna sadaka hiyo, kuna zawadi hiyo milioni 2. Tena nilikuwa nimejifungia ndani, sina hili wala lile, nina kodi ya nyumba nadaiwa na nina kodi za watumishi wenzangu ambao tunahubiri Injili mtaani, hawana makazi, ndugu zangu wengine pale. Sasa, yani, nawaza nafanyeje, nawaza nafanyeje, nafanyeje, sina hela ya kula. Unaona jengo hili hapa ndo sehemu yetu kuabudia. Unaona pale tumeshindwa kuziba huku, tumeshindwa kabisa. Umeona kanisa linabobonyoka namna hii, maji yakinyesha kama unavyoona, hatuna. Lakini kwa fedha hii milioni 2 ambayo tumepewa na mtumishi wa Mungu nabii mkuu GeorDavie, namba 1 ni wakumbuke wahubiri wenzangu kwanza, ili niwapangie nini, niwalipie vyumba vya kulala na mimi nikalipe kodi ya nyumba yangu, na baada ya hapo fedha inayobakia tuweze kuweka nini, kuzungusha hata marinyi bodium tena kuziba huku, ili kanisa hili lisimomonyoke na kuharibika zaidi. Kusema ukweli, Baba ubarikiwe sana, mtumishi wa Mungu nabii mkuu ubarikiwe mno. Sina maneno ya kusema. Itoa kwa ajili ya kazi yako Mungu, tunapokwenda kuitumia pia ili kuwapangia nyumba watumishi wako ambao hawakuwa na malazi, sehemu ya kulala. Bwana majeshi, pesa hii iwe baraka, iwe neema, iendelee kuleta furaha na ukombozi ndani yetu, na pesa hii inayosalia ikaendelee kufanya marekebisho madogo madogo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hii ambapo Bwana majeshi, nyumba ya sala. Baba, ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya mtumishi wako nabii mkuu GeorDavie, uendelee kumbariki, uendelee kumuinua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa muujiza ambao niliupata kutoka kwa Nabii Mkuu GeorDavie kwa kusapoti huduma ya kuhubiri Injili mtaani milioni 2. Baada ya mkutano wetu na vyombo vya habari wa kumshukuru, imenipasa nimshukuru Nabii Mkuu GeorDavie kupitia vyombo vya habari, ili watu ambao ni uchungu na maumivu wanapoona wengine tukikumbukwa, tukiinuliwa, waumie zaidi. Kwa mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Mkuu GeorDavie, asante sana. Na hapa tunakula chakula baada ya mkutano wetu na vyombo vya habari kuwaeleza Watanzania matendo makuu ambayo umeyatenda, umetukumbuka sisi tulio wa chini.
Yes, yes, yes. Leo nina vibe.
Narudia tena, nina kila sababu kucheza mbele za Bwana, nilukeluke, nishangilie shangilie, kwa maana Mungu amenikumbuka. Unajua kukumbukwa na nabii mkuu, Nabii GeorDavie, tayari Mungu amefanyaje? Ameukumbuka, kwa sababu kuna watu ambao walinidharau kwamba mimi ni wa chini. Wako watu ambao mimi walinidharau sana kwamba jamani wa chini, hana sifa za ukumbukwa, za kubarikiwa, lakini leo Mungu anayetenda miujiza amefanya miujiza. Watu mnaokwenda Muhimbili, nataka niwaambie kwamba Mungu amenikumbuka na Yesu. Tuliokumbukwa na Mungu kupitia watumishi wake. Unajua ukibarikiwa na Nabii GeorDavie, nabii mkuu, mbingu zinaukupokea. Wacha nivimbe na Yesu wewe. Nimekumbukwa na nabii mkuu, Nabii GeorDavie. Haleluya. Twende tena. Sema amina basi wewe. Tena nasema amina. Kukumbukwa na nabii sio mchezo. Ukikumbukwa na Nabii GeorDavie, umekumbukwa na Mungu. Milango ikifunguka hakuna kuifunga. Shikilia. Sikiliza, nina kila sababu kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya mtumishi wake nabii mkuu GeorDavie. Juzi nimepokea muujiza hapa wa shilingi milioni 2 kwamba mchungaji, kwa kazi unayoifanya ya kuhubiri Injili, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii ninakutia moyo, songa mbele, hubiri Injili, wala usiogope. Milioni 2 hii, milioni 2 hii ikushike mkono, ikupe faraja kwamba kuna watu wanaokumbuka unachokifanya hapo stendi. Sio kitu cha ajabu, ni cha baraka. Wacha nivimbe, ninavimba na Yesu, ninavimba kwa sababu nimekumbukwa na Bwana. Nimevimba, tunavimba na Yesu kwa sababu tumekumbukwa na mtumishi wake nabii mkuu GeorDavie. Haleluya, tunavimba. Wacha nivimbe, sifa na utukufu kwa Mungu wangu anaishi, Mungu aliyeumba mbingu na nchi kupitia mtumishi wake akasema, wako watu yamkini wanakudharau unapohubiri injili mtaani, wanakuwa na ufai, lakini mimi Mungu nimemwinua mtumishi wangu, nimemtuma kwako Nabii mkuu GeorDavie, akushike mkono, akutie moyo, kwa sababu kazi yako ni njema. Kukumbukwa na nabii mkuu GeorDavie, mama.